Wananchi bwana walikuwa na jambo lao, mkutano ule ambao waliweza kuweza kufanya. Sasa hayo nitakufahamisha kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ila unafahamu kwamba swala zima la tetesi za usajili sasa hivi ndio kitu ambacho kinazungumzwa au ndio kitu kikubwa ambacho kipo mbele mara baada ya ligi itakapokuwa imeweza kuweza kumalizika. Yanga inatajwa kwamba kwa nyota 7 wanaotajwa kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho, gharama yake imetajwa kuweza kuwapata ni kiasi cha shilingi bilioni 1.1 za Kitanzania, B1 za Kitanzania. Sio fedha ndogo, ni pesa nyingi sana ambazo zinatajwa kwamba hizo ndizo zitaweza kufanikisha wao kuweza kuwasajili nyota hao 7. Karibu sana kama hujajiunga kwa kusubscribe na kukumbusha uweze kufanya hivyo ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo kila siku na kila wakati. Ni ruksa na ni vizuri pia ukimkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, itakuwa ni mpango mzima. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kila ambacho kinaendelea. Yanga walikuwa na mkutano ila hayo nafikiri nitakuja nikufahamishe kwenye taarifa zetu zitakazofuata kuhusiana na kile kilichokuwa kinajadiliwa na maadhimio ambayo wameweza kuweza kuyaafikia au wameafikiana kwenye mkutano huo. Kwa sasa ni kuhusiana na tetesi za usajili. Dirisha la usajili halijafunguliwa bado, lakini wachezaji mbalimbali wanatajwa kuweza kujiunga na vilabu vya hapa nyumbani ikiwemo Yanga pamoja na Simba. Lakini katika kuhakikisha wana kikosi chao, Yanga imepanga kuweza kutumia pia shilingi bilioni 1.1 ili kuweza kuhakikisha wachezaji 7 tishio katika msimu ujao wanaweza kuweza kusajiliwa na watakuwa wakitumikia klabu hiyo ya Yanga ambayo imepanga kuweza kufanya kufuru ya usajili katika msimu mpya utakaoanza mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Kwa hivi sasa Yanga wanaendelea na usajili wa kimya kimya kwa hofu ya kuzidiwa ujanja na watani wao Simba, kwa kama ambavyo inatokea au kama ambavyo tumewahi kuona mambo yanavyokwenda. Wanakumbuka usajili wa Luis Jose Miquissone, sasa hivi angekuwa Jangwani, ila yuko kule Msimbazi. Hicho kiliwahi kutokea pia. Pia kwa mtu kama Rally Bwalya angekuwa Jangwani sasa hivi, ila tunafahamu yuko Msimbazi. Au ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamekamilisha kila kitu kuelekea Yanga, ila baadaye mambo yakageuka. Mchezaji ambaye atakayetangazwa kusajiliwa na Yanga hadi hivi sasa ni beki wa kulia wa klabu ya AS Vita alikuwa akichezea kule, namzungumzia Shaban Juma ambaye usajili wake ulishafanikishwa na makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya timu hiyo, anamzungumzia Engineer Hersi Saidi. Na usajili wa Juma unatajwa kwamba ni shilingi milioni 500 za Kitanzania ambazo zimeweza kuweza kutumika, milioni 500 za Kitanzania, ambaye Juma atajiunga na Yanga katika msimu huu ujao, msimu mpya utakapokuwa umeanza, kama mchezaji huru baada ya mkataba wake na AS Vita kuweza kumalizika. Lakini Yanga inatarajia kuingia gharama nyingine kubwa ya shilingi milioni 231 kumsajili kiungo mshambuliaji wa Union Maniema ya DR Congo Merceil Vumbi Ngindi, ambaye yeye anataka kuweza kujiunga na timu hiyo baada ya kushawishiwa na Wakongomani Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe. Ngimbi hivi sasa hivi siku za hivi karibuni alikuwa akitajwa pia kuweza kuwaniwa na klabu ya soka ya TP Mazembe, na ilikuwa inatajwa kwamba TP Mazembe kama wamewazidi kete hivi Yanga, na ikabidi waambiwe kwamba hebu sitisheni kidogo. Sasa nafikiri ligi bado inaendelea kuweza kumpata mchezaji huyo, na pia mshambuliaji wa zamani anayekipiga katika klabu ya Horoya AC ya nchini Guinea, namzungumzia Heritier Makambo anayetarajiwa kuweza kusajiliwa kitita cha shilingi milioni 200 ili asitishe mkataba wake wa mwaka mmoja ambao amebakisha ndani ya timu hiyo. Na Makambo nafikiri amekuwa akizungumzwa sana kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga, huenda msimu mpya ikawa ni miongoni mwa usajili utakaokuwa umeweza kuweza kukamilika. Na Makambo ameonyesha kuwa Na nia ya kuweza kujiunga na Yanga ambayo kwa hivi sasa inawasubiria mabosi wa timu hiyo kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo ya mwisho kabla ya kuweza kuandika barua ya kuweza kusitisha mkataba na mabosi wake. Pia Dickson Ambundo ambaye ni kiungo mshambuliaji wa Polisi Tanzania naye amemalizana kwa asilimia kubwa na mabosi wa timu hiyo na anatajwa kuweza kujiunga na timu hiyo kwa mkataba wa miaka miwili kwa dau la shilingi milioni 50 ambalo limetajwa, huku pia mshambuliaji wa kikosi cha Mbeya City Dennis Kibu ameonekana pia amesaini mkataba wa awali wa kuweza kuichezea Yanga kwa dola shilingi milioni 200, milioni 80 baada ya kufikia mwafaka mzuri na mabosi wa Yanga kwa mkataba wa miaka miwili. Beki wa kushoto wa KMC David Bryson na yeye anatajwa kufikia mwafaka mzuri na Yanga na ambaye amepewa mkataba wa awali pia wa miaka miwili kwa dola shilingi milioni 50 ambazo anatajwa kuwa zimemvutia kwenda Jangwani, na beki huyo atajiunga na timu hiyo kwa ajili ya kuboresha nafasi hiyo ambayo hivi sasa inachezwa na Yasini Mustafa aliye katika majeraha pamoja na Adeyum Saleh ambaye kidogo kwa Adeyum imekuwa na changamoto kiwango chake na mambo ya hapa na pale ambayo yanatokea. Lakini mwingine ni kipa wa Prisons Jeremia Kisubi anayetajwa pia kuweza kusaini mkataba wa awali wa miaka miwili kwa dau la shilingi milioni 30. Wachezaji wote hao saba gharama yake ni jumla ya shilingi bilioni 1.1, na Yanga kupitia kwa Hersi Saidi hivi karibuni aliweka wazi kwamba usajili wa timu hiyo kwa kusema kuwa tumepanga kufanya usajili bora na wa kisasa utakaoendana na hadhi ya Yanga katika kuelekea msimu ujao. Hakuna kitakachoizuia kumsajili mchezaji yoyote tunayemtaka ambaye yupo kwenye mipango yetu ya kumsajili kwa dau lolote lile, kama ilivyokuwa kwa Mukoko, Tuisila na tuliwasajili kwa msimu uliopita. Ni kauli ya injinia mwenyewe, mtaalamu mwingine huyo, Injinia Hersi Said bwana. Hivyo ndivyo ambavyo mambo ya ilivyo kwa hivi sasa kuelekea kwenye msimu mpya, msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara, na usajili ndio ambavyo wachezaji wanaotajwa kwa sasa hivi kuweza kusajiliwa. Tusubirie tuone dirisha itakapofunguliwa. Wale wanaotajwa kwa asilimia kubwa wanaweza kuweza kusajiliwa, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakizungumziwa na baadaye mambo yanakuwa kweli. Big up kwa Rajab William. Rajab William, asante sana kuendelea kuweza kutufuatilia. Emmanuel John Musa, Emmanuel John Musa pia big up sana kwako. Anasema inavunja Yanga, ndivyo ambavyo ameandika. Kidogo ujumbe wake sijauelewa au kile ambacho alikuwa anataka kuweza kukimaanisha sijakielewa. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo.